Ndugu wanahabari na wananchi wa Njombe, tungependa kuwaeleza kuwa wananchi wa Njombe kwa tarehe ya jana, tarehe 21, kulikuwa kuna taharuki ya kina dada wawili waliokuwa wanauza biashara zao mtaani wakiwa wanauza viatu pamoja na nguo. Hawa ni wamachinga wanaouza nguo, lakini katika hali sio ya kawaida, eneo moja la mtaa wa Posta karibu na jengo la TRA la zamani, kina dada hawa walipokuwa wakitembea barabarani walifika sehemu na kusimama. Waswahili wanasema waliganda hapo hapo, walisimama, hawasogei, hawagusiki chochote, macho yameangalia sehemu moja, na wananchi wakawaangalia pale, wamekaa zaidi ya lisali moja na wamekusanyika. Njombe jana ilisimama kwa muda kwa sababu watu wote walikuja kuwaangalia hao kina dada, na taarifa zilifika jeshi la polisi, waliweza kuchukuliwa na kufikishwa kituo cha polisi, na walipofikishwa kituo cha polisi ni mmoja tu aliyetamka neno Yesu na akarudia hali yake ile ile. Jeshi la polisi hatukuweza kuamini mambo ambayo yametokea, ilibidi tuwapeleke hospitali, na walipopeleka hospitali madaktari walijiridhisha hawa watu wana hali zao za kawaida, isipokuwa labda wamevurugikiwa kisaikolojia. Kilichofanyika ni kwamba hapa mjini Njombe makanisa ya TAG viongozi wake kutoka sehemu mbalimbali wanakusanyika. Tuliwatoa hospitali na kuwapeleka kanisani. Kuanzia jana mpaka leo asubuhi, hawa watu wameweza kufanyiwa maombezi na hawa watu sasa hivi wamerudi kwenye hali yao ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tuondoe taharuki ya kusema hawa sijui walikamatwa, sijui ni wachawi. Watu wengine wanasema hawa wana madawa. Hapana, hawa ni watu wa kawaida. Jambo hili linaweza likampata mtu yeyote. Walipoteza fahamu na kusimama ghafla. Cha kushangaza tu, hawa walikuwa wawili lakini walipoteza wote kwa wakati mmoja. Ndio jambo la kushangaza hilo. Lakini tunawasihi watu wa Njombe waendelee kufanya kazi zao kama kawaida na wala msio na wasiwasi. Mwenye kuhitaji viatu, nguo kwa akina dada hao, naona watatembea, wamerudi katika hali zao vizuri kabisa.